Baba na mama lishe katika eneo la Kigogo Mbuyuni jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha serikali ya mtaa kushindwa kuziondoa taka zilizopo karibu na maeneo wanayofanya biashara zao. Wamesema taka hizo zipo katika eneo hilo kwa zaidi ya wiki 3 sasa licha ya kutoa fedha za kuzoa taka, na wameeleza athari ambazo wananchi wanaweza kuzipata kama taka hizo zitaendelea kuwepo kwa kuwa eneo hilo linatolewa huduma ya chakula.
Tumewaiteni mtusaidie, labda viongozi wa ngazi ya juu wakiona hii taarifa, labda wachukulie, waje wachunguze kiundani zaidi, wajue ni kwa nini wanaruhusu kuweka sehemu ambayo hapa kuna watu wanapika, kuna makazi ya watu wanaweka takataka zinakaa kwa muda mrefu.
Viongozi pamoja na viongozi wa juu wafanye haraka kuondoa hizi taka kwa sababu ni hatari sana kwa afya ya jamii. Na kama hivi hapa watu wanakula chakula, taka ziko hapa, ni hatari kwa kweli kwa jamii yetu. Kwa hiyo naomba kwamba uongozi uliopo na wa juu wote ufanye haraka kufanya ilifanywe kama tatizo la dharura.
Hata hivyo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigogo Mbuyuni Bwana Hassan Ngogani akizungumzia tatizo hilo amesema lipo nje ya uwezo wake baada ya manispaa kutoa shughuli zote za uzoaji wa taka kutoka serikali ya mtaa.
Kwa kuwa mkurugenzi na kamati yake wameamua wao bila kutushirikisha sisi wadau, na sisi tupo chini yao, tunaona bora tu tuwasikilize wao, lakini kiukweli wangetushirikisha tungeeleza hisia zetu na changamoto gani inatukuta. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya mkurugenzi kachukua pesa za wananchi, lakini haleti magari, haleti wakandarasi, haji kuzoa taka za wananchi.